Kwa safari hii ya Mungu wa Ibrahim, kwa imani hii ya Ibrahim tunayoiamini, ambayo Biblia inasema wote waliomwamini Kristo wanairithi ile ahadi ya Ibrahim, wanakuwa watoto wa Ibrahim kwa imani, wanakuwa watoto wa Ibrahim kwa imani, kwa sababu Mungu na Ibrahim walianza maisha yao kwa imani. Ibrahim alimwamini Mungu kwa imani, imani yake ikamfanya Mungu kujiita mimi ni Mungu wa Ibrahim. Every moment you believe God, you own him. Hujasikia ninachokisema? Kila wakati unapomwamini Mungu unammiliki.
Yes.
Kila wakati unapomwamini Mungu unammiliki. Anaanza kujiita yeye, mimi ni Mungu wa. Unajua kuna tofauti kati ya Abraham wa Mungu na Mungu wa Abraham. Mungu wa Abraham manake anasema hivi, mimi namilikiwa na Abraham. Nitayafanya tu Abraham anayoyataka. The rest no. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Twende tu pole pole. Somewhere somehow your finances will change. Just hear me clearly. So as we are traveling with this God of Abraham, vizazi hata vizazi, Mungu alimpa Abraham mwanzoni pale ahadi, akamwambia utakapotoka mimi nitakubariki, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kwa hiyo it's not about Alhamisi iliyopita nikasema it's not about you having a brand manager, it's about you having a big God who can introduce you to the people.
Yes.
Sometimes we are hustling to introduce ourselves to people and to introduce our businesses to people, kuzitambulisha biashara zetu huku na huku, lakini there is God in heaven mwenye uwezo wa kunitaja mimi katikati ya watu, mwenye uwezo wa kuwafanya watu ambao umewahi kuona ile situation ambayo unatembea mahali afu unasema hivi, hiki kitu kama niliwahi kukiona mahali. You don't really remember when ulikiona, lakini ni kama kuna picha inakujia mazingira yale yale, ni kama unaota, kama una ni, that's when God introduces a person.
Oh, yes.
Ifike mahali mwaka huu 2023, katika jina la Yesu, watu waseme wenyewe.
Yes. Amen.
Yani umeingia mjini mgeni, umeingia mjini ndio umeanzisha biashara, ila watu waseme hivi, mimi nimezoea kununuaga hapa. Ndio siku ya kwanza umefungua duka, ila waseme nimezoea. Mungu ana uwezo wa kusema hivi, wa kukufanya hivyo, akageuza mazingira yako, akayaingiza moyoni mwa watu, ikawa kana kwamba wamezoea, kumbe ndio mgeni kwenye game, ila ni kama wamekuzoea, ni kama wewe ni wa kwao.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes hatununui vitu kwa watu kwa sababu ni bora sana, ila tunanunua vitu kwa watu kwa sababu tumewazoea. Ndio maana wanasema aliyetangulia sokoni ametangulia tu. Ana experience. Watu wanamwamini sio kwa sababu he brings good gifts. Wanamwamini kwa sababu amekaa muda mrefu kwenye game. Kwa imani yao sio kwa sababu analeta bidhaa nzuri. Imani yao sio kwa sababu anakijua kiwanda anachotoa mzigo. Ila uzoefu wake kwenye game unafanya watu waseme hivi, we trust the guy, amekaa hapa muda mrefu, kwa hiyo yeye analeta bidhaa original in a real sense. Wala ila ni kwa sababu amekaa muda mrefu kwenye nini? Kwenye game. Na maombi yangu mbele za Mungu, katika jina la Yesu, aingize jina lako kwenye mioyo ya watu.
Amen. Amen. Amen.
Vitu vikatokee kwenye maisha yako.
Yes.
Watu wakakimbizane kukufuata wewe kana kwamba wewe ndio watu wamekuzoea.
Yes. Amen.
Ngeukie nakwambia hiyo ni mechanism ya kimungu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So the Bible says Mungu baada ya kumtoa Abraham kwenye nchi yao, Abraham by this time hatembei tena kulingana na kile anachokiona, anachokifikiri, ila anafuata ile sauti. Akiwa anatembea, sauti inamwambia hapo unapopita nitakupa kuwa pako na watoto wako. Akasafiri tena akaenda mbele. Biblia inasema akalala. Alipolala anasema hivi, mahali hapo lalapo nimekupa wewe na uzao wako. Mahali pengine Abraham akaona sasa Mungu anampa ahadi nyingi, akamuuliza nitajuaje? Nipateje kujua kwamba umenipa hapa? Covenant responsibilities. Kila wakati tunapohitaji Mungu atuhakikishie ametupa kitu, atauhitaji wajibu wetu wa imani. Atauhitaji wajibu wetu Wa imani. Kwa hiyo covenant responsibility, jukumu la kwanza la kiagano juu ya mafanikio yangu ya maisha ya hapa duniani, jukumu langu la kwanza la kiagano ni imani yangu kwake. Na imani bila matendo imekufa. I must act to show him I believe him. Kwa matendo yangu, mambo yangu, vitu navyovifanya, maneno nayoongea, ni lazima yaonyeshe huyu mtu kamwamini Mungu kwenye kila alichomwambia.